Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Bana, mambo ni mengi sana mjini na mambo ni mazuri, mambo yanataradadi kwelikweli, na ni muda mzuri sana mimi nakukaribisha katika wasaa huu wa kuweza kufahamu mengi sana viwanjani, lakini katika habari za usajili pamoja na tetesi zake ambazo zinaendelea kushika kasi kwelikweli viwanjani. Tunazo taarifa nyingi sana of course ambazo hakika unapaswa kuzisikia kunako jaramba hili la usajili ambalo linaendelea kushika kasi kweli kweli, na nikuombe kwanza usubscribe hapo ili usiwe wa mwisho kupata taarifa zetu. Unaposubscribe unapata faida ya kuona taarifa zetu kwa ukaribu na taarifa zetu ukazipata kwa mapema zaidi, kwa sababu unakuwa miongoni mwa familia hii ya Friji Bovu pamoja na mfalme wa soka niliwamisi na naendelea kuwamisi, lakini zaidi ya yote naendelea kuwapa habari na kuwajuza pia yale mengi ambayo yanajiri viwanjani. Leo nataka tukae katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo mpaka muda huu tunaambiwa Fadlu Davids anaumiza kichwa kwelikweli kuhakikisha anapitisha fagio, lakini huku pia majina ya wachezaji nyota kadhaa akiendelea kutajwa kwenye meza yake. Taarifa ambayo ni nzuri sana na kupendeza kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba ni kuhusiana na Fadlu Davids mara baada ya nyota kadhaa ambao walikuwa wakihusishwa katika kikosi hicho kuweza kusuasua kwenye meza ya viongozi wa Simba. Hatimaye Fadlu Davids amerudi tena mara nyingine kubisha hodi kwa mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji kwamba bana anamhitaji Moussa Balla Conte, nyota huyu wa Sfaxien ya Tunisia na timu ya taifa ya pale Guinea. Na taarifa iliyopo ni kwamba Fadlu Davids priority yake kwa maana kipaumbele chake ni mwamba huyu Moussa Balla Conte, na humwambii chochote, humwambii kitu kwa mchezaji huyo, kwa sababu yeye ndio alikuwa wa kwanza kumuona mchezaji huyo kwenye zile mechi ambazo walikuwa wanakutana na Sfaxien, mechi ya kwanza na mechi ya pili, na alianza kumtazama kwa jicho la tatu, jicho la uchu kabisa katika kipindi hicho. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinakwamisha ni namna ambavyo kiasi cha pesa ambacho kinatakiwa kilipwe kutokana na mwamba huyo akiwa na mkataba na Sfaxien ya pale Tunisia, huku pia mshahara ambao ameudemand pia mchezaji pamoja na management yake. Kwa hiyo Fadlu Davids yeye humwambii chochote kuhusiana na Moussa Balla Conte, na hivi ambavyo nazungumza tayari ameshakubaliwa kuhakikisha anapambana kumpata mchezaji huyo. So tusubirie kuona kama atafanikiwa. Ni moja ya signing bora sana hasa katika eneo la central midfielder pamoja na defensive midfielder. So tusubiri kuona hilo la Moussa Balla Conte ambalo Fadlu Davids anapigia upatu kweli kweli kuhakikisha anakamata mchezaji huyo. Na leo asubuhi kama unakumbuka niliripoti taarifa ya Celestin Enga Ecua ambaye ni nyota huyu kutokea Zoman ambaye amecheza ASEC Mimosas pale kwa mkopo na akifanya makubwa sana, goli 15, assist 12, jumla 27 akihusika, akiwa ndo mchezaji bora kabisa wa ligi ya pale Ligue 1 ya pale Ivory Coast. Yanga amemalizana naye na ameshampatia mkataba miaka miwili na bado tu kutambulishwa, lakini tetesi zinasema tayari Yanga waliwapiga bao Simba. Sasa taarifa zinasema kwamba mnyama yeye hayuko mbali, anahitaji sign ya nyota mwingine ambaye alikuwa akicheza Zoman pale pamoja na mchezaji huyo Ecua Celestin. Sasa huyu hiki chuma bana nacho kinazungumzwa kweli kweli kwamba huenda kikatua ndani ya Simba, na leo nilipiga hiyo story na wewe kama unakumbuka asubuhi kwenye kipindi cha michezo niligusia kidogo kuhusiana na mchezaji huyu na kila moja aliweza kufahamu kipi ambacho nakimaanisha. Unaona bana, chuma kinaitwa Privat Jezan. Privat Jezan ni nyota ambaye amemaliza msimu akiwa na goli 7 na assist 1, kwa maana hajafunga sana magoli, lakini ndo nyota ambaye ni tishio katika eneo la ushambuliaji, na tunaambiwa kwamba Fadlu Davids anaangalia kama mbadala wa Enga Celestin kuwa kama endapo watakamilisha mchongo. Na good habari ni kwamba, au habari njema ni kwamba nyota huyu Privat Josen hana mkataba, ameshamaliza mkataba na timu ya Zoman FC ya pale Ivory Coast. So tunasubiri kuona katika jambo hilo, je, litatiki ama itakuwaje? Ni maswali ya kujiuliza, yapi ambayo yanapaswa kufanyika ili kuhakikisha wanakamilisha usajili huo. Sasa wakati haya yanaendelea kwa upande wa Simba bana, taarifa zimenifikia muda huu ni kwamba mnyama pia bana amekamilisha mchakato wa kukamilisha usajili wa nyota ambaye alikuwa akikiwasha. Huyu ni winga raia wa Ivory Coast ambaye alikuwa akicheza katika timu ya Haras El Hadud ya pale nchini Misri, na mchezaji huyu anaitwa Mofese Karidula. Mofese Karidula ni mmoja ya nyota ambaye alikuwa anatajwa kutua ndani ya Msimbazi kama nakumbuka. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakihusishwa zaidi ni pamoja na huyu Fadlu Davids. Anahitaji winga ambaye anaweza akawa na kasi ya Elie Mpanzu Kibisawala, winga ambaye ana uwezo wa kufunga magoli, winga ambaye ana uwezo wa kutengeneza magoli. So chuma hiki tayari naambiwa, taarifa za tetesi zinasema kwamba Simba tayari wamekwisha fanya mazungumzo na mpaka sasa kuna 99% kuweza kunasa saini ya nyota huyu, winga huyu kutokea Ivory Coast ambaye alikuwa akicheza pale katika timu ya Haras El Hadud ya pale nchini Misri, Mofese Karidula. Mofese Karidula huyu ni nyota ambaye aliwahi kucheza pia ASEC Mimosas kabla ya kwenda pale nchini Misri, na sasa hivi naambiwa ataenda kuvaa uzi wa pale Msimbazi. Sasa taarifa ni hizi ambazo zinaendelea kutikisa. Musa Karidula akiwa na umri wa miaka 27 ni mchezaji ambaye anatajwa zaidi kutua pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nini wanaangalia eneo la winga? Ni kwamba taarifa zinaniambia kwamba tayari miongoni mwa wachezaji ambao wanawaweka Simba matatani mpaka sasa ni pamoja na Kibu Dennis, ambaye Kibu Dennis tayari anaendelea kufanya majaribio yake pale nchini Marekani, na tayari ameanza kufanya majaribio yake pale Marekani, moja ya timu ya ligi kuu pale MSL, kwa maana ligi ambayo inashiriki timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya pale nchini Marekani. Kibu D ameanza majaribio na timu hiyo, na soon kama mambo yatakaa sawa, huenda akajiunga na moja ya timu pale Marekani ili kuweza kusogea karibu na familia yake. Familia yake inaishi pale nchini Marekani. So Kibu Dennis pia akiwa anapambana kweli kweli kuweza kupata nafasi ya kucheza soka la kulipwa kule nchini Marekani. Lakini wakati huo pia kukiwa na taarifa na ofa nyingi mezani. Kibu tunafahamu ana mkataba umebaki wa mwaka mmoja ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tunafahamu kwamba baadhi ya nyota wakiwa wanawaniwa pamoja na Kibu Dennis, vilabu kama RS Berkane ya pale nchini Morocco wameonyesha interest na Kibu Dennis, lakini pia MC Alger ya pale Algeria naye wameonyesha interest kwa Kibu Dennis, huku pia Al Ahli Tripoli ya Libya pia naye wameonyesha interest na Kibu Dennis, wanamhitaji. Huku pia kumbuke Kibu abakiza mwaka mmoja tu ndani ya Simba. Kwa hiyo Fadlu Davids anaangalia uwezekano anawezaje kupata mbadala sahihi wa Kibu Dennis mwenye profile ambaye anaweza akapambana kwenye mechi za kimataifa pamoja na mechi za ligi kuu. Ndio maana unaona kwa sasa anataka kuumiza kichwa haraka haraka sokoni ili afanikishe. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatajwa katika eneo la winga ni Simba wao wenyewe kushindwa pengine kama watafanikiwa, ni pamoja na Jean Claude Girimugisha ambaye ana uwezo wa kucheza eneo la pembeni. Kwa hiyo wakati wanafikiria huku tayari wakiwa wamekamilisha dili mpaka sasa kwa asilimia kubwa zaidi na nyota ambaye nimetoka kusemea Mofose Karidula miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa zaidi. So ni story kubwa sana. Ni story kubwa sana ambayo Simba wanaifanya kwa sasa ili kuhakikisha wanakamilisha baadhi ya nyota ambao wataenda kufanya vizuri katika mechi za kimataifa pamoja na ligi ya kandanda Tanzania bara na michuano ya CRDB Confederation na mechi zingine nyingi ambazo mnyama anashiriki. So tusubiri kuona kitu gani ambacho kitakwepo. Na msimu jana au msimu uliopita Mofose Karidula huyu akiwa na kikosi chake cha Haras El Sadud, yeye alicheza mechi 16 na za mashindano yote akifanikiwa kufunga goli moja na assist moja. Baada ya hapo akaondoka hapo katika klabu hiyo na hakucheza mechi 12 za mwisho. So mnyama anafanikiwa kukamilisha, na taarifa ambazo ninazo, tusubiri kuona kipi ambacho kitatokea katika dili hili ambalo tunalizungumza kwa sasa. Kwa watu ni wengi wanaulizia, maswali ni mengi kwamba inakuwaje, inakuwaje, inakuwaje na mambo yapi yanapaswa kufanyika ili kuhakikisha mnyama anaboresha kikosi na anakuwa na kikosi bora sana kwa msimu ujao wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Akili ni kwamba lazima kipindi hiki wapambane sokoni, washindane sokoni, lakini pia waonyeshe nguvu ya pesa, kwa sababu Simba imekuwa ni moja ya timu ambazo zinatajwa sana kufanya sajili, lakini mwisho wa siku wachezaji ambao wamekuwa wakiwaleta wamekuwa hawakidhi vigezo, wamekuwa hawana vile viwango ambavyo wanapaswa kucheza ndani ya kikosi ya Simba, kikosi ambacho kimekuwa bora sana katika michuano ya kimataifa, wametengeneza profile kubwa. Kwa hiyo kwa sasa wanapambana haraka haraka kukamilisha usajili wa nyota hawa ambao nimetoka kuwataja hapo, na sasa hivi nakupa full package ya wachezaji ambao wanahusishwa na wachezaji ambao wanakaribia kukamilisha dili, kwa sababu tumeona stories zimekuwa nyingi sana, nyingi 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 sana kwamba Elie Mpanzu Kibisawala pia Wameingia kwenye vita kubwa sana, na Simba anapitia kipindi kigumu kwa sasa kwa sababu mpaka hivi sasa anavyozungumza, wakati Kibu Denis anafanya majaribio pale nchini Marekani, Elie Mpanzu Kibisawala ameanza kuhusishwa na vilabu vikubwa. Taarifa zilizopo mezani so far mpaka sasa, ligi ya timu inayoshiriki ligi 1 pale nchini Ufaransa, Brest pale Stade Brest iliyomaliza nafasi ya 9 ligi 1 pale Ufaransa. Lakini pia KRC Genk ya Belgiji ambayo inashiriki michuano ya Europa msimu ujao 2025-26, huku pia tunaambiwa RS Berkane wao wanashiriki michuano ya CAF Champions League, na tunafahamu KRC Genk, hawa KRC Genk wamerejea mezani mara baada ya kuona pia chuma hiki Elie Mpanzu Kibisawala amerejesha kiwango chake kwenye fitness yake, kwa sababu alikuwa na hiyo changamoto na alishindwa kufanya hivyo alivyoenda majaribio pale KRC Genk ya Ubelgiji, lakini mara baada ya chuma hichi kuwepo ndani ya Simba amepambana na wameona fitness yake, wameona ukomavu wake, wameona utofauti alionao na awali. Sasa wanataka kurudi mezani ili aweze kushiriki michuano ya Europa League kwa msimu ujao, huku pia RS Berkane wanamhitaji kwa udi na uvumba ili kwenda kumtumia kwenye michuano ya CAF Champions League, wakiwa wanahusishwa pia kujiunga na miamba hiyo RS Berkane, huku Brest ambaye inashiriki ligi 1 pale Ufaransa ikiwa na ambao Simba wanaitakiwa, na mpaka sasa option imekuwa kubwa kuwabakisha ni hivyo. Mfano mtu kama Elie Mpanzu anavyotakiwa na timu kama KRC Genk, ina maana Simba analamba mkwanja mrefu, lakini pia anavyotakiwa na Brest ya pale Ufaransa, Simba analamba mkwanja mrefu pia. Anavyotakiwa na RS Berkane, Simba analamba mkwanja mrefu pia, kwa sababu ana mkataba wa miaka miwili sasa, bado mwaka mmoja, kwa maana mwaka mmoja na nusu, kwa hiyo itabidi wavunje mkataba, sijui naelewa vizuri. Kwa hiyo hapo Simba ataamua kuchagua kusuka ama kunyoa. It's either wapambane mchezaji abaki ama waruhusu aende. Akiruhusu aende, it means watapata pesa, na kama watapata pesa wanapaswa kupata mbadala aliye bora zaidi ya Elie Mpanzu Kibisawala. Na je, is it possible for now kumpata mchezaji bora zaidi ya Elie Mpanzu ambaye asha-adopt mazingira tayari, asha-adopt ligi yetu na atmosphere yake, asha-adopt pia pressure ya mashabiki, inaweza ikawa kikwazo kingine tena. So Simba wanapaswa kuwa makini sana, kuwa chonjo sana. Watakubali mchezaji huyu aamue kuondoka ama watapambana mchezaji huyu aendelee kusalia, kwa maana Elie Mpanzu Kibisawala. Mambo yako hivyo. Subirie kuona yapi ambayo atakuja kuzungumzwa katika hilo la Elie Mpanzu Kibisawala. Je, itawezekana ama itakuwaje? Ni mastori mengi sana ya kimichezo ambayo upande wa Simba anaendelea kwa sasa, na maswali yanakuwa mengi kwamba kwa nini Simba anahusishwa na wachezaji wengi. Ni kwamba baadhi ya nyota waliperform, lakini pia baadhi ya nyota wali underperform kwa msimu huu. Kwa hiyo wanaangalia magepu yale ili waweze kuacha watu. Mfano mtu kama Ateba ataachwa, taarifa nilizonazo, huku pia Simba akipambana kuachana na Valentin Ouma, wanapambana kumleta mchezaji mmoja hivi anaitwa Khadim Diaw kutoka Al Hilal Omdurman. Lakini pia mabeki wakati pale pia wanataka kupiga panga kwa maana ya kumuondoa mtu kama Shefono Malone, huku pia Kibaki pale Abdalla Kiamza pamoja na Chamu, huku pia wakifikiria kama atatokea atapata beki wakati mzuri, Chamu inabidi apishe, huku pia wakipambana katika eneo la kiungo Musa Balakote, lakini pia wanajaribu kusogea kina Badamasi ndo hawa wanazungumzwa tena katika eneo la namba 10 pale juu, ndo hivyo tushazungumza kina Salif Diarasuba, huku pia akitajwa tayari Mofese Karudula ambaye tayari tunaambiwa kwa asilimia kubwa winga huyu amekwisha malizana na Simba. Ni swala tu la mchezaji huyu sasa kumwaga wino na kuanza kuvaa jezi ya mnyama kuelekea kwenye pre-season, na Simba akiwa anapambana haraka haraka kuhakikisha wanakamilisha usajili huo. Maoni yangu mimi ni kwamba mnyama anapaswa kuzingatia haya yafuatayo. Kipindi hiki cha usajili, kwanza anapaswa kuwa makini sana, lakini kingine anachopaswa kufanya mnyama ni kuhakikisha kila wachezaji ambao wanajaribu kuwa target, tunajua ni wachezaji wazuri, ni wachezaji bora sana, lakini wanapaswa kukubali kuingia sokoni moja kwa moja, sio ile kuulizia huduma mchezaji alafu wakati huo kuna vilabu vingine vikiwa vinanyatia hapo nyuma na kumalizana nao. So inaweza ikawakata sana na ikawaharibia sana, kama ambavyo imekuwa kwa Enga Celestine kuwa Simba akiwa wa kwanza kabisa kuhusishwa, lakini baada ya hapo story imekuwa nyingi, Young Africans wanakamilisha. So inaendelea kuharibu sana reputation ya klabu kubwa kama Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu Simba ni moja ya timu kubwa sana, timu ambayo inafahamika kimataifa, timu ambayo inahitaji kuendelea kuonyesha ubora wake. Kwa hiyo kama itatokea wanakuwa na point wachezaji alafu mwisho wa siku wanashindwa kuhakikisha wanapambana kuwapata, inakuwa ni changamoto sana kwao, kwa sababu watakuwa wanawafungulia njia watu wengine, na mwisho wa siku wao kama wao wanapoteza na wanawakosa kabisa, inakuwa haijakaa poa Na naamini kama itatokea hawa wachezaji ambao nimetoka kuwataja wakikamilisha usajili wao, basi naweza nikaona kwamba mambo yanaweza kuwa mazuri. Lakini kama unakumbuka kuna taarifa hapa juzi kati ilienea, nikasema ngoja nifuatilie kwamba Simba na Yanga wako vitani kupambana kumrejesha Selemani Mwalimu kama mbadala wa baadhi ya wachezaji wa kizawa ambao anacheza soka la kulipwa pale, anacheza soka la kulipwa pale Wydad Casablanca. Sasa Mwalimu ni kipaumbele kikubwa sana cha Wydad Casablanca kwa sasa, kwa sababu ameonyesha uwezo mkubwa, uwezo wa tofauti na tayari ameingia kwenye mifumo. Kwa hiyo ni ngumu sana kumwachia, huku pia ikitajwa Simba na Yanga wanapigana kikumu kumtaka Selemani Mwalimu. Sioni kama kuna haja ya kupambana na kumpata Selemani kipindi hiki ambako Mwalimu ana hakika anatengeneza profile yake pale Wydad Casablanca. Wasimpe pressure, waachane nayo, waangalie wapate wachezaji wengine. Mwalimu atengeneze kwanza experience, apate exposure kwenye michuano mbalimbali, ili basi anapokuja hata kwenda kwenye hizi timu kubwa au asiwe na pressure, kwa sababu sasa hivi ndio kwanza anatengeneza jina lake pale Wydad Casablanca. Kwa hiyo hata akienda Simba na Yanga bado hataenda kuonyesha kile ambacho anacho kwa sasa, kwa sababu ndio kwanza wanamtazama, ni kwamba kama ni kitu ni premature, bado hajamachua katika eneo hilo la uchezaji. Kwa hiyo anahitaji muda wa kutosha dada Wydad Casablanca walau aweze kuonyesha, na baada ya hapo kama ataenda Simba au Yanga awe tayari amekwiva na kutokuepuka zile pressure za mashabiki ambazo mara nyingi zimekuwa changamoto kwao. Kwa hiyo hizo ni story kubwa ambazo naendelea kuzipiga hapa. Kwa upande wa wachezaji wazawa pia mnyama ametajwa tajwa sana hapa katikati na kina Kulandana, nyota ambaye alikuwa akicheza maeneo tofauti tofauti, alikuwa akicheza Fountain Gate na yuko Fountain Gate. Kulandana miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kabisa. Huyu ni nyota kutokea Zanzibar pale, Abdalla Kulandana. Tusubirie kuona kwa upande wa wachezaji wazawa itakuwaje na mambo kama hayo, lakini story mob, story kubwa, tusubirie kuona kitu gani ambacho kitafanyika kwa upande wa Simba. Na ushauri wangu uliokuwa najaribu kutoa ni kwamba viongozi wanapaswa kuwa makini sana. Umakini ambao viongozi wa Simba wanapaswa kuwa nao makini ni kwa sasa ni Mohamed Dewji kupata watu sahihi ambao wata drive resources, watatumia resources vizuri, kwa maana pesa ambazo wanazitoa wakazitumia vizuri katika kwenda kufanya usajili. So kwamba leo unamtaka Mabululu alafu kesho unasikia ameenda kucheza Yanga. Sio leo unamtaka mtu kama Celestine Ekwa unasikia ameenda kucheza Yanga. Sio leo unamtaka mchezaji kama let's say kama Balla Conte unasikia kaenda kucheza Yanga. It's better ukasikia ameenda kucheza sehemu nyingine, lakini ukisikia ameenda kucheza kwa watani wako, ina maana watani wako wanakuwa makini zaidi yako, kwa maana wao pesa hawafinyii mfukoni. Wanaposikia tu kuna mchezaji anazungumzwa zungumzwa, wao pia wanawasiliana na maagent kwa sasa. Kwa baadaye Simba ameweka kiasi fulani, wao yani wao hawaendi kuulizia wameweka bei gani, wameweka kiasi fulani, wao wanaenda wanatia mawe, wanaondoka na mchezaji. So lazima wawe makini, lakini pia vile vile wasiruhusu sana watu kutoa siri kwamba tunamtaka mchezaji fulani. Acha tu hiyo tetesi kama ambavyo sisi tunafanya, kwa sababu sisi tunazipata za nje kutoka watu wa karibu au tunapata kutoka kwenye vyanzo muhimu. Kwa hiyo acha sisi tuzungumze kama tetesi, lakini kama club isiruhusu kuacha mianya ya wachezaji ambao wanatajwa ndani ya kikosi chao, kwa sababu mwisho wa siku wanaruhusu pia wapinzani kuwa karibu na kuweza kuwapata wachezaji kwa urahisi kabisa. Lakini mwisho wa siku Mo akubali kwamba kutafuta mtu mmoja ambaye anasimamia pesa zake na anaiona return hasa katika eneo la usajili. Sio kwamba wanakuwa na kamati kubwa ya usajili wakimtaka mchezaji mmoja, labda mchezaji ana ubora fulani, wanauliza bei, unapouliza bei mchezaji huyo akiwa na bei kiasi fulani ambapo mchezaji amekubali kabisa, ukiangalia mnaona hii pesa ataila mchezaji hawatapata faida yoyote wale wahusika kwenye kamati ya usajili, basi wanapotezea hilo dili. Kwa hiyo wanahitaji kuhakikisha wanapata watu sahihi katika eneo hilo la scouting na eneo hilo la usajili, kwa maana pesa iende kwa wahusika, sio pesa iwe na channel tofauti tofauti, hawatafanikiwa. Na huo ndo ushauri ambao najaribu kutoa, kwa sababu Yanga wamefanikiwa. Pesa kutoka kwa GSM moja kwa moja kwa Engineer Hersi Said. Engineer anahakikisha analetewa wachezaji na maagent, yeye anawafuatilia wachezaji. Mwisho wa siku anawaleta wachezaji, wala haina mzunguko mzunguko, na ndio maana unaona hakuna kona kona kwa upande wa Yanga, wameshavuka huko, na hiyo ndio kitu ambacho wanaifanya kwa sasa. Bwana, subscribe, gusa alama kengele channel hii ya Mfalme wa Soka Friji Bovu amerudi kwa kishindo. Niko hapa kuhakikisha unapata burudani za kimichezo na sajili zote. Sasa ndo kwanza kumeanza kukucha na kupambazuka. Hapo utapata mawe juu ya mawe na kuahidi full details za kutosha, kila kitu utakipata hapa. Uende wapi tena? Subscribe, gusa alama kengele, weka comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa.
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.